Mwanzo hatukujua kama itakuwa hivi ya, lakini niseme tu kwamba itoshe kwa fidia ambayo serikali ilitupa kwamba ilitosha tu ukajitafutia eneo lako lingine ukaanze maisha yako mengine, lakini serikali imetupa upendeleo mkubwa.
Ehe. Ndio, ndio, ndio. Oh, nzuri.
Hizi nyumba tulizopewa hatuchukulii kama ni fidia, kwa sababu fidia tayari tulishapewa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumepewa nyumba ambaye ina eka 2. Pia tumepewa mashamba ambayo ni eka 5 kwa kila kaya. Kwa kweli nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oh, nzuri sana.
Nimshukuru sana Waziri Mkuu kwa kuendesha zoezi hili kwa ukaribu sana.
Ndio,
Nimshukuru hata na mkuu wa mkoa amekuwa na sisi kila muda.
ndio, ndio,
Mama yetu hapa mkuu wa wilaya amekuwa ukaribu sana na sisi.
ndio,
Maji ni ya kutosha.
ndio,
Huduma ya maji inaendelea kwa sasa hivi. Kuna vituo vya bomba kila baada ya mita 400 vinafungwa karibuni, lakini kwa sasa hivi maboza yanaleta maji hapa, ni maji mazuri ambayo hata wenyeji tuliowakuta wanayasifia mno, hawakuwa nayo mwanzo.
ndio.
Kwa sasa hivi tunawanywesha ng'ombe pale juu, lakini wanashughulikia kutengeneza vituo vya karibu kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe kila siku. Kule Ngorongoro tulikuwa tunawanywesha ng'ombe, inapita siku moja uwanyweshi, siku nyingine ndio unawanywesha. Lakini huku tumekuta maji ni mengi, kila siku inabidi wanywe maji. Yaani ni wenyewe wanaacha. Tukiamua kuwapa maji nyumbani, tukiamua kuwapa maji sehemu ambao wanatakiwa kuopewa, maji ni ya kutosha kwa kweli. Huduma ya umeme ndio hii hapa. Ilikuwa ni ndoto kwa Ngorongoro, sidhani kama ingetokea. Lakini mpaka tumeamua kuanzisha fursa ya biashara hapa, tumeona
Umeshaweka duka? Jamani, naona duka hili. Ngorongoro ilikuwa hakuna kibali cha kuweka duka.
hakuna vibali kabisa. Yaani ulikuwa ukitaka kutengeneza hata choo chako unashangaa askari washafika. Yaani ukitaka kufanya kikubwa zaidi ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumepata uhuru, mtu umepata hatima ya maisha yako. Mtu unaweza ukafikiria kufanya chochote ambacho unataka kufanya. Tuna shukrani nyingi sana za kumpa. Kwa kweli ni upendeleo wa kutosha, niseme ni upendeleo wa kutosha. Sidhani kwa fidia ambayo mtu amepata angelalamika, hata kama angepewa hivi vitu, asingepewa hivi vitu, asingelalamika. Kwa hiyo ningemwomba mama yetu atapopata nafasi aje wanamsomera, tumpe shukrani zetu za dhati. Kwa kweli Mungu aendelee kumbariki.
Mama Samia Suluhu Hassan, maelekezo aliyoyatoa maalum tena ya kipekee kwa ugeni huu yana faida kwenu, lakini pia hata wale ndugu zetu wana faida kubwa sana. Nyie wote mnajua pale wanapotoka Ngorongoro hawakuwa na kibali cha kufanya jambo lolote zaidi ya kukaa na mifugo inakula na kurudi nyumbani. Hatakiwi kujenga nyumba ya kudumu, hawezi kupata hati, hawezi kuanzisha biashara, haruhusiwi kumiliki chombo chochote cha usafiri, hata pikipiki ilikuwa hairuhusiwi. Unaona namna ambavyo walibanwa sana, lakini ni sheria zetu kwa sababu ya uhifadhi. Leo hii rais wetu akasema pale vijana wengine wanazaliwa, haiwezekani hawa wengine wanaozaliwa sasa wakaishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Wanahitaji nyumba nzuri imepakwa rangi, wanahitaji kusoma, wajengewe shule, wanahitaji afya, kujengwe vituo vya afya. Akafanya maamuzi ya kuwashauri wanaotaka wenyewe kuhama, wanaotaka wenyewe kuhama, kuna eneo Msomera zuri kwa kuishi hapa ambapo nyie wenyeji mmewapokea. Mmewapokea ruti ya kwanza na ya pili inakuja. Wakija hapa mmeona wanapata nyumba, eneo zuri, anapata na hati, shule ndio hiyo ya msingi, kuna sekondari, miradi ya maji inajengwa, tunajenga barabara, mmeanza kuona tunafumua barabara. Sasa hizi barabara tukishamaliza hapa tunaenda mpaka kule kijijini kwa zamani, kote tunachonga barabara. Tumekarabati ile zahanati, lakini tunajenga kituo cha afya mahali ambapo halmashauri itachagua, ili watu wote wa zamani na wa sasa wote mtumie. Hizi huduma zinazokuja ni za wote. Maji haya nataka tuyavute vute tuyalete mpaka huko, sababu ni mengi ya kutosha.
Majosho hayo yataratibiwa vizuri. Naamini na nyie pia mnajua jinsi ya kukaa na tunamleta hapa afisa mifugo watakuwa wawili ili waratibu haya. Kwa kweli tunashukuru sana. Leo hii ndugu zangu, kule idadi ya wanaojiandikisha inaongezeka kuwa kubwa, na leo tumekuta madiwani wawili wamejiandikisha wanakuja na wao. Tulipokuwa tunaanza watu walikuwa waamini haya yanayozungumzwa. Serikali yenu aminifu, serikali yenu aminifu. Na nyie mnajua upendo alionao rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametoa fedha za kuja kuwahudumia. Mmeona makamanda wetu wale wako na nyie toka kazi inaanza. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wataalamu wetu, makamanda wetu kwa ushiriki mzuri. Nasema hili kwa sababu malengo tulikuwa tumeyaweka toka tunaanza mpaka hatua tulifikia, tumeona yameenda vizuri kwa wakati. Mpaka leo ilikuwa tumemaliza nyumba 103 na nyumba zote tayari zimekamilika. Tunaamini nyumba hizi 400 zilizobaki kufikia 500 na nyie mko kazini, tunaamini kila kitu kitakamilika. Tunawashukuru mno, tunawashukuru mno na tunawaamini hawa Tanzania hawa. Hakuna kitu wanakiamini, kwanza ni uwezo wa jeshi letu.